Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu tena kwenye kipindi pendwa, kipindi cha Uislamu kwa Hoja, miongoni mwa vipindi ambavyo bora na vya aina yake hapa Al Fatah TV Online, na umekuwa ukijifunza mambo mbalimbali yenye kuumisha kichwa kupitia kipindi hiki cha Al Fatah TV Online na kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Nikualikae mimi ni Rashid Salim Mohamed na tuko naye nguli na moja kati ya wanazuoni Sheikh Salum Sabah, ambaye kwa kweli kupitia kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja amekuwa akidadavua mambo mbalimbali na siku ya siku hupata faida nyingi kupitia kipindi hiki. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Tupate ujumbe hapa studio, na baada ya ujumbe tutaanza kudadavua mada ambayo iko mezani kwetu, mimi naye Sheikh Salum Sabah.
Inshallah.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji kutoka popote ulipo kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Naam Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Maalim?
Alhamdulillah, inaendelea vizuri bwana.
Habari za siku?
Njema sana.
Unaendeleaje na shughuli za harakati madarsa?
Njema tu, lakini kitambo hivi tulikuwa mbali kidogo kwenye vipindi hivi, mlikuwa mna majukumu mengine bila shaka yote.
Naam. Ni kweli na watazamaji wametumisi sana.
Basi lakini tuko vizuri.
Naam.
Ala, basi inshallah.
Naam. Mtazamaji, huyu ndiye Sheikh Salum Sabah ambaye tutakuwa tukizungumzia mengi kwenye mtiririko huu wa kipindi chetu pendwa cha Uislamu kwa Hoja. Tumeshazungumzia mada mbalimbali, lakini leo tunakwenda kuzungumzia ujirani katika Uislamu. Ujirani katika Uislamu ndio mada ambayo tuko nayo hapa. Basi shekhe, ikiwa tunazungumzia ujirani katika Uislamu, na nafahamu tutagusa mambo mengi sana katika maudhui hii, lakini nina shauku na nina hamu, natamani kujua nini maana hasa ya ujirani.
Naam. Ndio.
Karibu.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ujirani ni jambo ambalo takriban binadamu wote duniani wanalifahamu, na kitu kikishafahamika sana kinakuwa kigumu sana kukitolea ainisho.
Naam.
Watu falsafa wanasema kitu ambacho mtu anaweza kushindwa kukieleza ni kile anachokifahamu sana.
Naam.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuulizwa roho ni nini, ukashindwa kutoa maelezo roho ni kitu, kwa sababu na roho unayo kila siku, ndio unaifahamu kwamba mimi niko hai na waliokufa hawana roho, lakini ukiambiwa eleze roho ni kitu gani unaweza kushindwa. Ujirani ni kitu ambacho tunakifahamu sote, lakini inaweza kushindikana kuainisha jirani ni nani.
Naam.
Lakini labda tukitaka kuchukua ainisho tuseme jirani nani? Ni jirani ni mtu anayeishi karibu na makazi yako. Jirani ni mtu anayeishi karibu na makazi yako. Wewe tunayezungumza na wewe sasa, au mimi na wewe tunaozungumza, mtu yote anayeishi karibu na makazi yako wewe, huyu ndo anakuwa nini? Anakuwa jirani. Kwa sharti awe mtu, lakini isiwe ni nyoka anaishi karibu na wewe, haiwezi kuitwa jirani.
Naam.
Awe mtu na maisha yake, kwa maana kuja kulala, kupumzika, kufanya mambo yake private binafsi, anakuja kuyafanya katika mipango yake kwamba hapa ndo hasa napoishi mimi, basi panakuwa karibu na wewe. Huyo hasa ndo jirani katika ainisho la jirani.
Naam.
Sasa tungependa kujua sasa juu ya huo ujirani wenyewe, nini kinahitaji kuzingatiwa katika huo ujirani?
Naam. Kwanza wanazungumzia wanazuoni ukomo wa jirani, sababu ule ukaribu nao lazima uwe na mipaka.
Naam.
Wanazuoni wanasema majirani ni nyumba 10 kwa kaskazini, nyumba 10 kwa kusini, nyumba 10 kwa mashariki na nyumba 10 kwa magharibi.
Naam. Mashallah.
Ikifika hapo maana jirani watakuwa ni watu nyumba ngapi?
40.
40.
Ndio ule msemo wa wazee zamani wakisema jirani ni nyumba 40.
Wamechukua hapo kwamba 10 zende mbele, 10 zirudi nyuma, 10 zende kulia, 10 zende kushoto. Kwa hivyo ukipata hivyo utapata watu 40 wote majirani zako.
Naam.
Lakini labda unaweza kusema kigezo gani kilichotumika kusema jirani ni nyumba 10?
Naam.
Wao walichukua kigezo kile cha kwamba jirani akipata tatizo anaomba msaada kwa jirani yake. Sasa tuchukulie jirani zake wote hawapo, lakini aliyepo ni yule wa mwisho, akapiga kelele hapa mlangoni, jamani jirani, njoo nisaidie. Basi anayeweza kuisikia sauti atakuwa ni mtu wa nyumba ya ngapi? Ya 10, angalau naye atajua jirani yake anapata tatizo atakuja. Kwa hivyo anaweza kuwa nyumba ya 10 kutoka kusini au kutoka kaskazini au kutoka mashariki, kutoka magharibi. Kwa hivyo ikapatikana sasa nyumba 40. Sasa hilo ukilizingatia maana yake nini?
Naam.
Maana yake sasa watu wanaokaa kwenye kitongoji au kijiji kidogo sana watakuwa wote ni majirani, kwa sababu unaweza kuna kitongoji cha nyumba 10 tu au nyumba 20 au nyumba hizo za 40 tu, na kwa hivyo wote wakawa majirani.
Mm. Mm. Majirani.
Hebu nikuulize swali moja, labda unisaidie.
Mm.
Lile jumba la Michenzani lote ile wanaweza kuwa wote wale ni majirani? Kila flat ile ni mwenzake jirani? Kwa sababu tuchukue kwa kigezo gani watakuwa majirani wote wale?
Naam.
Manake kama wanaishi jengo moja lile, wastani jengo moja kubwa lile linakuwa na flat ngapi? Kwa sababu kila ukija huku chini chukua wewe flat 10, alafu ghorofa inayofuata ile ground floor, alafu inafuata 10, alafu inafuata 10.
Mm.
Zikienda tatu tu nne washafika sasa 40 au 50.
Mm.
Wale wanaweza kuwa wote majirani kwa tafsiri hiyo ya kwamba 10 mbele, 10 nyuma, 10 mashariki, 10 magharibi. Lakini huyo hasa ndio jirani kwa maana waliozungumza wanawazuoni. Lakini kigezo chao ni kwamba ni mtu anayeweza kukupa msaada kwa karibu zaidi kuliko mtu mwingine yoyote.
Kuna aina ngapi hasa ya ujirani?
Jirani wanaweza kuwa aina nyingi sana, kwa sababu kuna jirani anakuwa ndugu, yaani huyu ni ndugu yako na ni jirani yako. Hili linatokana na nini? Na wakati mwingine watu kuishi katika kijiji kimoja, uzao ule ule mmoja, kwa sababu hapa
Naam. Anakuwa jirani jamaa
jirani na jamaa yako kwa wakati mmoja.
mmoja.
Huyu anakuwa na wajibu namna mbili na haki namna mbili.
Naam.
Ana ule wajibu wa ujirani na haki za jirani, lakini anakuwa na wajibu wa undugu na haki za ndugu. Kwa hivyo huyu jirani ndugu, hii ni aina peke yake ambayo sasa ukizungumza zinaingiliana fikra mbili, zile haki za undugu na zile haki za ujirani.
Ujirani.
Halafu kuna jirani mtu baki, au utasema jirani mtu mbali, hamuhusiani kwa chochote.
Naam.
Sasa huyu anabakia na ile dhana ya ujirani peke yake.
Naam. Mm.
Halafu kuna kuwa na jirani wa dini nyingine, si wa imani yako. Sasa hii naye anabaki kwenye haki za ujirani, lakini kwenye mambo ya dini kila mmoja na namna yake. Kwa hivyo unaanza kuzikuta sasa hizi haki tatu, jirani za namna tatu: jirani ndugu, jirani mtubaki na jirani wa dini tofauti.
Naam.
Hizi peke yake ni aina za ujirani. Lakini kuna aina nyingine ya ujirani pia. Mnaweza kuwa jirani kwenye kazi, kwamba wewe duka lako hili na yeye duka lake hili hapa. Kwa hiyo jirani wenu jirani wa kazi, sio mnakaa hapo.
Mm.
Lakini pengine wewe hapo ukiingia 12 asubuhi unafunga mchana kidogo, unatoka unarudi tena mpaka 12 jioni au mpaka usiku, na yeye vile vile ni hivyo hivyo. Kwa hivyo unaweza kumwambia jirani, hebu niangalizie kidogo duka, natoka mara moja.
Mm.
Au jirani akija mtu mwambie nisubiri. Kwa hiyo yule naye ni jirani yako katika eneo la kazi. Lakini inaweza kuwa hiyo ni biashara, lakini inawezekana kazini vile kiwandani, kwamba wewe uko kwenye engineering ya aina moja, ufundi wa aina fulani, na yuko kwenye ufundi wa aina nyingine, lakini kazi zenu ziko karibu. Kama mfano kwenye meli utamkuta chief engineer na yule captain wa meli, wale nao wanakuwa ni majirani wa kazi.
Karibu.
Na hasa zile meli zinazokwenda safari ndefu, pengine meli iko siku 18 iko baharini.
Mm.
Sasa jirani yake nani mtu hapo? Ndio kila mmoja atakuwa na jirani yake na yule wa karibu. Halafu kuna jirani wa safari. Mmepanda treni, mko chumba kimoja, mmepanda basi, siti yake hii na siti yako hii, mmekuwa majirani katika eneo la safari tu, mnakwenda safari kwa siku 3 safarini, lakini mko majirani. Kwenye ndege inatokea hivyo, kwenye meli inatokea hivyo, kwenye basi inatokea hivyo, kwenye treni inatokea hivyo, naye vile vile anakuwa ni jirani yako. Halafu kuna jirani wa temporary, wa dharura tu. Kwa mfano mmekwenda safari, mmekodi guest, wewe umekodi chumba na mimi nimekodi chumba, lakini vyumba vyetu ni vya hapa hapa karibu, sote ni majirani, lakini ujirani huu umekuja katika ule muda tu wa kukodi vile vyumba.
Majirani.
Kwa hivyo ukichambua unaweza kukuta aina mbalimbali za ujirani zinajitokeza, lakini zote hizo katika haki ya ujirani zinazungumzwa katika dini ya Kiislamu kwamba kila jirani ana haki yake.
Mm. Na ujirani wa nchi kwa nchi, ili tunalizungumziaje?
Hata nchi nazo sisi na ujirani, ndio unaona sasa tatizo la ujirani wa Urusi na Ukraine limefikisha wapi ulimwengu, na sisi na Uganda majirani, lakini tumefika wapi?
Limechafuka.
Ujirani wa nchi na nchi nao ni ujirani katika, lakini mtazamo mpana zaidi wa ulimwengu. Ukichukulia nchi ni familia moja, kila nchi ni familia moja, kwa hivyo jirani yao ni wale wa karibu, na hata likitokea tatizo wa karibu kusaidia ni wale majirani. Kwani Somalia unajua ilipopata matatizo watu wake wamekimbilia kwanza katika nchi za jirani. Unajua kwa nini katika nchi zote za Afrika Mashariki Kenya ndio ina Wasomali wengi kuliko nchi nyingine yote? Kwa sababu ya ule ujirani.
Ujirani.
Kwa hivyo ujirani unaweza kusababisha mtu kukimbilia wakati wa tatizo, kwa sababu ujirani wa nchi na nchi nao upo. Lakini huu tukiamua kuzungumza tutakuwa tunakwenda kwenye mada moja pana sana ya jambo linaitwa mahusiano ya kimataifa, international relations au al-ilaqat ad-duwalia, ambayo itatupeleka kwenye mambo mapana. Lakini nakubali kwamba hiyo nayo ni aina mojawapo ya ujirani.
Asante. Sasa aina ya ujirani huu tumezungumzia ujirani wa ujamaa, lakini tukazungumzia jirani asiyekuwa na jamaa, ujirani wa makazi, ujirani wa kazi na haya yote. Hawa majirani nini hasa unatakiwa kuzingatia juu ya ujirani huu?
Sasa la kwanza kwamba ukishakuwa unasema fulani ni jirani yangu na yeye anasema fulani ni jirani yangu, kiko kitu kinawaweka nyie karibu kinachoitwa sasa ujirani. Ujirani maana yake hasa kwa watu katika uhusiano ni kuwa na uchangamano mwema wa kimaisha baina yenu, kutafuta namna bora ya kuishi mkiwa majirani, kwa sababu jirani anakuwa karibu zaidi kuliko ndugu yako yule aliyeko mbali, kwa sababu utakapopata tatizo au utakapopata jambo la furaha, mtu wa kwanza kabisa atakayeweza kushirika nawe kwa karibu sana ni jirani yako kuliko jamaa yako anaishi mbali. Kwa hivyo jirani pamoja kuchukua nafasi ya ujamaa na undugu, unaziba lile pengo la ujamaa na undugu. Na kwa hivyo sasa ujirani hasa maana yake sasa ni ule utu mnaotendeana baina yenu, mkafanyiana utu baina yenu kwa kutambuana kwamba huyu ni mtu wa karibu kwangu mimi na mimi ni mtu wa karibu kwake yeye.
Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, tumekupatia utangulizi huu wa mukhtasar ili uweze kufahamu maana ya jirani na aina za ujirani. Tunakwenda mbele zaidi, tutakuja kugusia mambo mbalimbali na siku ya siku utakuja kujua mambo mbalimbali kuhusiana na jirani. Na nikuombe tuendelee kuwa pamoja kwa sababu jirani ana umuhimu wake kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, alikuwa na hofia Jibril atakuja kumhusia kuwa jirani arithi. Kwa hiyo huyu ni mtu muhimu na unatakiwa kuishi naye kwa tahadhari, kuhakikisha humbugudhi, humkeri na mambo mengine.
Ndio.
Lakini mengi yote Sheikh Salim Sabah atakwenda kutupa sehemu ya pili ya kipindi hiki, kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja. Mimi ni Rashid Salim Hamed, naye ni Sheikh Salim Sabah. Endelea kuwa nasi na usikose sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja.
Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.